Na serikali sasa imeanzisha mikutano ya mashinani kwa lengo la kuimarisha uhusiano na wananchi sambamba na kutoa jukwaa la kuelezea changamoto wanazokumbana nazo. Katika mkutano uliofanyika Kangema, viongozi waliwahakikishia wananchi kwamba serikali imejipanga kuwashirikisha katika ajenda ya mageuzi ya uchumi.
Wakiongozwa na mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri, kamati hiyo ilizuru eneo bunge la Kangema ambapo wakazi walipata fursa kueleza changamoto zao, ikiwa mojawapo ya mikakati ya serikali ya kushirikiana na wananchi mashinani.
Tukija hapa tujidanganye siku ya leo kwamba hawa watu hawana shida na sisi, watu wamefurahi sana na serikali, wamefurahi sana na waheshimiwa, tutakuwa tunajidanganya sisi wenyewe. Lakini ukiwaashiria kwa uwazi kutoka kwa roho zao ndani, waongee yale wako naye, utajua shida zao ni nini na vile utazitatua. Ndiyo leo hii mumeona tumeita watu, hakuna mtu ameshauriwa, kila mtu amejitokezea kusema yale serikali imewafanyia na ile serikali haijafanya.
Viongozi hao waliongeza kuwa mikutano ya mashinani inalenga kuziba pengo kati ya serikali na wananchi ili kuhakikisha maamuzi ya sera yanalingana na mahitaji yao.
Hakuna serikali dunia mzima inaweza maliza kazi kwa miaka 5 au miaka 10. Na kwa hivyo tutakuwa tukijidanganya kwamba serikali ya William Samoei Ruto ile kazi haijamalizika miaka 60 tangu tupewe uhuru itamaliza kwa miaka 3 ama miaka 10. Na ndio tunataka kuzungumza na watu ili yale ambaye tuliahidi wananchi wa Kenya tuendelee kutekeleza.
We must stop to be willing to fight illicit alcohol. We must apply that willingness. Na si Murang'a peke yake, kila mahali Mount Kenya, upigane na pombe haramu, upigane na bangi na uko na structures za serikali.
Wakati wa mkutano huo, wakazi walipendekeza kufanywa kwa marekebisho kwa malipo ya bima ya afya ya SHA, wakisisitiza kupunguzwa kwa gharama hizo na kuwepo kwa mpango wa malipo ya kila mwezi, wakisema gharama ya juu ya maisha imeyafanya maisha kuwa magumu.
Vile maisha imepanda, yaani mpaka tunashindwa. Unga saa hii inaangalia almost 200. Ukienda kibarua ni ya shilingi 300. Uko na watoto unasomesha. Angalia sasa, yani tunashindwa tutafanya nini?
Aidha, waliwahakikishia wakazi kwamba serikali imejitolea kuwawezesha Wakenya kupitia kuboresha uchumi, huku wakihimiza umuhimu wa viongozi wote kukumbatia amani na ushirikiano.
Wakati tunakuja nainua wakina mama hapa, hiyo ndio maendeleo hiyo tunataka. Na sisi tulisema tuache hii maneno ya matusi ya siasa baya, siasa ikubali sana.
Hii nchi tukae katika amani wakati uchaguzi itafika, na kila mwananchi, juu tuko kwa demokrasia, atakuwa na nafasi ya kuamua ni nani atachagua.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.